Directions determines destiny. Sasa wale ambao mko na smartphone, ukisema you want to go to Thika, una Google tu kwa Google Map. Unaiambia I want to go to Thika town. Inakwambia turn right, turn left, turn right, turn left. Hallelujah. Inakwambia you have arrived to your destination in 47 kilometers from here. Bwana asifiwe. The same case, the Bible says when you turn to the right and to the left, you will hear a voice saying this is the way. There is a voice. And that is the voice of the Holy Spirit. It is the voice of God. And your man, as a young person, you need to fine-tune your spirit to hear the voice of God. Hallelujah. Roho Mtakatifu akiongea unasikia. You fine-tune your spirit to hear the voice of God. Because the Bible says, when you turn to the right and to the left, you will hear the voice of God. A voice saying, this is the way. Direction determines destiny. Your ability to hear God will determine whether you are going to manifest your destiny or whether you are going to enjoy that destiny. There are many people in this life, they live a life of trial and error. A jack of all trade and master of none. Unafanya tu mahesabu ya kubahatisha. What does the Bible say in the book of Jeremiah 10, verse number 23? Give us that scripture. For it is not in a man's way to lead himself. Haimo ndani ya mwanadamu jinsi ya kujiongoza. So ukijiongoza unakuwa kama mnyama ama kama unajua mnyama aliwekwa instinct ndani yake. Kwa hii nyumba mkimwaga sukari pale, hautajua mahali siafu itatoka, itakuja na ikule sukari. Lakini mzee ukimwekea kwa kibaba mahali uweke kwa container, anaweza kaa kwa hiyo nyumba akunywe dufia. Kwa sababu gani? Hauna hiyo instinct. The Bible says to all who are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Am I talking to sons of God? Sons of God are not led by lust. Unaona tu wasichana hivi unawafuata nyuma. Hapana. You're not supposed to be led by lust or the pride of life. Huh? Lust of the eyes. Maandiko inasema Mungu anachukia hayo. Umetupia Jeremiah 10 verse number 23. It is not in a man's way to lead himself. Sasa hii nikigurumisha gari hapa na sijui ninaenda wapi, anyway can take me to my destination. What do you want to achieve in life? Hallelujah. Oh Lord. Sasa swali ni hiyo. I know the way of a man is not in himself. Ask yourself, do you really know that? The way of a man is not in himself. It is not in a man's way to walk. It is not in a man's way to walk or direct his own steps. Wakati ambapo unataka kujiongoza, you don't want the Holy Spirit to lead you and to show you the way. Unaongezeka kwa kikundi cha wanyama wa pori. Si ni kweli? Nasikia ndovu akipitia mahali, hata akikaa 60 years atajua hiyo njia. Si wewe ulienda kutembea kwa tata yako na anaitwa aje tata wako wa Kangemi, sasa hujui anaishi wapi, ulisahau. Lakini mnyama akipitia mahali after 20 years atakuja apitie kwa hiyo njia. Akikuta mmejenga nyumba, haondokei, anapita kwa hiyo nyumba ndani kwa bedroom. Anasema hii ndio njia yangu. Bwana asifiwe. It is not in a man's way to lead himself. So divine leading will help you to know your true identity. When you turn to the right and to the left, there will be always be a voice saying this is the way. Hii ndio njia utakaishika. Na usikubali kuchanganyikiwa. I know we are here. Kuna watu wamefikisha miaka ya kuolewa na miaka ya kuoa. Hallelujah. Usibahatishe mambo ya kuolewa na ya kuoa. Kama kuna mahali shetani anagojea, anakugojea, ni mahali pa kuoa na mahali pa kuolewa. Do you know why? I'm giving you out of experience. If you get the wrong partner for marriage, you are done. You will never manifest your true identity in God. Huh? Ukiolewa na jamaa mwingine kama ule alikuwa kwa Biblia, alikuwa anaitwa nani? Yule mke wa bwana wa Abigail alikuwa anaitwa aje? The Bible scholars. Yeah? Nani amejibu? Not Naboth. Na Abigail mwenye aliolewa na Daudi alisema, yeah? Yeah? Hapana. Alikuwa anaitwa aje?
Nabal, the Nabal. Mnamuita Nabali, Nabali. This man called Nabal or Nabali, he was a fool, a mumu. In Nigeria we call him a mumu. Don't be married to a mumu. Hallelujah. Kijana akikupeleka date, anataka muanze relationship, mwambie akuonyeshe statement ya tithe. If he is not faithful to God, na Mungu ndiye aliumba dunia, ndiye alimuumba, he cannot be faithful to you. Kwani mnataka courtship kufanya nini? Mnataka out kufanya nini? Kukula tu pizza. Akikupeleka pizza mwambie wacha nione tithe ya Sunday. Ukiona ametoa tithe ujue tick. Halakatadada zalagada. Ukiona watu wakiitwa watoe tithe hapa atokeagi, ujue wewe ndio utakuwa tithe yake. If he cannot be trusted by God, he cannot be trusted to you. Mtu mwenye hawezi kuaminika kwa Mungu aliumba mbingu na dunia. Ngai ũngĩrehe mwaki. Mungu mwenye anaweza angalia sadaka hivi alete moto. Mungu anaweza angalia sadaka yako hivi akuue. Na jamaa hamuogopi. Nafikia na wewe ataogopa. Atakucheza asubuhi saa 6 na jioni kama dosi kama dawa. Fear men, those who are not faithful to God. Ladies, na pia boga point. Ukitaka kutafuta mtu wa kukuoa, angalia mtu mwaminifu, a faithful man. Faithful to himself and faithful to God. If he is not faithful to himself and is not faithful to God, he is not the right person for you. Na wasichana kuna mahali huwa mnakosea. Mnasema nitamubadilisha, hautamchange. Tulijaribu. Haleluya. Mimi naletea kwa kesi. Jamaa unajaribu kumwambia hii mambo unaendelea na umeomba. Asema pastor mundu ni mundu, ngukwira umuthi mundu to mundu. Na mwanaume sio wrong, sio wrong. Nawapea tu kaboga point kwa hiyo point zangu. Praise be the name of the living God. Ukijua ya kwamba this is now my season to get married, engage in prayer. Because wasichana wakifika wakati wa kuolewa inakuwa kama an open door, anyone can enter. It is your season, anyone can enter. Na wacha nikwambie, mtu wa kwanza kuingia ni counterfeit. Shetani anakuwa opportunistic. Akiona ule mlango umefunguliwa, anakujaga anaingia ndani. Umeingia kwa relationship, you have not inquired from God. Hallelujah. The Bible says this, because they did not inquire of me, they didn't prosper. Kwa sababu hawakunihusisha mimi kama Mungu, hawakuniuliza mimi, hawatafaulu. It is always good as a young person, inquire from the Lord. Unasema ati Brayo ananikatianga. Wacha nikwambie anakukatia, lakini atakukatakata. Na itakuwa umegogwa watoto watatu. Kamoja kwa tumbo, kengine kwa mgongo, na kengine kako na makamasi na hakajakula, mnaenda hivi. Unauliza watu wa mjengo, meroni, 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 meroni. Jamaa amekuchapa tutatu na amekuondokea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unataka kwenda kwa hiyo njia? Nitakuonyesha how you reveal your true identity. Yeah? When you know your true identity, you value yourself. Yeah? Bwana asifiwe. Kuna scripture, I think in the book of Song of Songs, chapter number 8, I think verse number 17. Hebu tupe your scripture. I think it's a scripture. Yeah? Bado tuko kwa ile question yetu. Tunajibu maswali alafu nikuelezee who are you. Sijui kama ni hiyo scripture natafuta. Hebu tutafutie. Song of Songs, chapter 8, verse number 17, I think. Inasema aje? Hii nataka kusomea watu hapa. Song of Songs. Wimbo ulio bora wa Suleimani. Tumepata? Tumeipata. Inasema hivi, acha I think nikusomee. Acha nikusomee Song of Songs. Inasema hivi. Ni chapter 5. Chapter 5 verse number 2.
Anasema, I slept, 5:2. I slept, but my heart was awake. Listen, my lover is knocking. Open to me, my sister, my darling, my dove, my forest one. My head is drenched with dew, my hair with the dampness of the night. I have taken off my robe. Must I put it again? I have washed my feet. Must I soil them again? Ah, hii ni kama wimbo, lakini huyu mwandishi anasema saa hii ni kama nimenawa, niko msafi, nitajichafua tena. Will I go back again and soil myself? I know I'm talking to born again young people here. Are we together? Can you go back there? Can you sin again? Can you go back to the world? Let me give you a good advice. It is better to go back to the world and enjoy the world rather than being in the church and you're not enjoying salvation. You are frustrating the grace of God by the kind of life you are living. You are living a double standard life. Praise be the name of the living God. When you know your true identity, you live a different life. You set a standard. Yeah? Sijui ni verse gani inasema in the book of Song of Songs ya kwamba bikira, our sister, amekuwa na matiti, kifua chake kimekomaa, amebalehe. Nitamfanyia nini? Maandiko inasema nitamjengea ukuta asiguzwe. Do you know, girls, young ladies in the house, you are either a door or a wall. Those girls that value themselves, they create a wall. Those girls that don't love themselves, they don't value themselves, they don't value salvation, they don't value their destiny. They become a door. Anybody can enter through you. Kila mtu anaweza ingia kwa maisha yako. Ni vibaya sana. Let me give advice to the ladies here. If you are not ready for marriage, wakati wako unajua hujafika, don't be in a relationship. Si ndio, young man? Pasi. If you are not ready for a relationship, you are not getting married now. Why now? Kwa nini uingie kwa relationship? I see young people being ruined and destroyed. Kabla tukuja tuseme ya kwamba Mary and Ken, we join them in hand in marriage. Already umepoteza. You have lost your virginity. Eh? You have lost yourself in the world. Umepoteza udhamana wako. Niliwaambia tukiwa main service, you cannot eat your cake and have it at the same time. You cannot act like a woman or like a husband now and you are young and you are going to enjoy as a husband or as a wife in your family in the later days. What do I want to say? Live a different life. You cannot manifest your true identity and you are multifaceted. Leo uko church, kesho nasikia kuna bashi ingine iko na huku. Jua siku hizi mnapiga sherehe. Tunaenda sherehe sherehe. Huwezi kuwa mtu wa sherehe at the same time you manifest your true identity in Christ. There is a kind of life you are going to live. Joseph aliona dhambi akakimbia bio. Hallelujah. Sana sana dhambi ya usherati haiombewi. Unaachaga koti unaenda bio. Unaachaga viatu na kumbuka ulikuwa umekuja na viatu. Unasema it is better for me nitumane viatu vikujiwe lakini nisipoteze wokovu wangu. Let me say this to the young people. Hakuna haja ukae kwa wokovu miaka hiyo yote when you are in the verge of your breakthrough to marriage, you destroy your own life. Wacha nikupe siri. Kama kijana hakika anakupenda, hawezi akakupeleka kwa kitanda. Ukiona mwanaume anakupeleka kwa kitanda, that is your greatest worst enemy. Do you know one thing? Mwanaume akilala na wewe anapotezaga udhamana wako if he was not ready and committed unto you. Make sure, young ladies who are here, yule mtu utapeleka kwa kitanda ni yule mtu ambaye umesema I do till death do us part. Mtu ako tayari, he is committed to you. He is committed to God. Mtu akukwambia mwende naye kwa keja, Na anakuimbia wimbo, leo niko kwa keja, sitoki hapa.
Leo niko kwa keja. Sito huyo jamaa, huyo achana yeye. Huyo mwenye anakuambia niko kwa keja sitoki hapa. Unaenda kuchinjwa. Haleluya. Msichana mwingine alituchekesha. Alienda akaambiwa na jamaa, jamaa ametembea kwa jamaa, akakuta nguo nyingi zimefuliwa zimewekelewa kwa kitanda. Akapiga pasi. Sasa alikuwa anaenda kutolea ule mwingine kama ushuhuda. Nilikuwa kwa fulani. Hii nakwambia nimechoka juu kupiga pasi. Ati kwa nani? Kwa fulani. Akamwambia hizo nguo ulipiga pasi ni mimi nilivua. So wanakujaga kwa jamaa na chain. Kuna wakuja kuosha vyombo, kuna wakuja kuosha nyumba. Haleluya. Unafikiria ni wewe tu? Hakuna, sio wewe tu. Mko bogi, ni bogi ya wasee. Yeah? Na ukiona boy ako chacha na kucheza, huyo mtu ni hatari. Anachokoza Esther, anachokoza Liz, sijui nini, Zipora, sijui nini. Huyo jamaa muogope. Huyo unafaa ukimuona unakimbia kama naked wire. Yeah? Unaweza guza naked wire ya stima. Sasa huyo unafaa ukimuona unatoroka kama naked wire. Praise be the name of the living God. Those who are in a relationship, I'm just giving an advice. If you have been heartbroken, huwa nasema kama umevunjwa moyo na mtu amekuacha. Siku hizi vijana wanakuacha na SMS. Let's call it off. Yaani hakujali. Ungenijali venye nitasikia. Unawezaje kunitumia? Unanibrutiki tu, unanibrutiki tu. Alafu finally unaniambia we call it off. Yaani huyo mtu hakujali venye utasikia. Anakuacha na SMS ya WhatsApp na anakublock. Hallelujah. Wale ambao mko heartbroken, praise the Lord. Ngai roho ni ya ngoro cianyu. Usigojee kijana akuje aponye moyo wako. Yesu alisema nilikuja kuganga mioyo ya wale wamevunjika, wale wamevunjwa moyo. Haleluya. Na kabla uoe na uolewe, haleluya, kuna probability utavunjwa moyo mara tatu, mara nne and above. Wale Mungu amewasaidia wanavunjwa moyo mara tatu. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Wengine wanavunjwa moyo. Haleluya. Some of us here, kama mtu akiachwa na jamaa anavunjikaga mguu, wengine wote hapa tungekuwa viwete, tunasukumwa. Yeah. Umevunjwa miguu, Kevo, Brayo, Dan, wote wamekuvuja mguu, wamekuvuja mkono, wamekung'oa jicho. Yeah. Wengine hata hawangekuwa na macho na masikio. Mungu alisema tu acha wavunjwe moyo, wabaki na miguu. Hallelujah. Wale ambao wamepitia heartbreak, Bwana asifiwe sana. Pokeeni neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Maandiko inasema Yesu alikuja kuganga mioyo. Usiwahi ingia in a new relationship as a form of revenge to your old relationship. Hivyo ndivyo wasichana huwa wanafanya. Umenikataa, Sunday utaniona, tutakuja tumeshikana na Kevo. Utadu. Utadu. Utadu nini? Sasa alafu umechukua mgonjwa mwingine, haleluya, mnatiana nguvu wagonjwa wawili. Andũ erĩ marekĩrwo maĩ kũrĩa ũguo thibitarĩ wodi, alafu mnatiana moyo. Aki, I love you. I love you so my dear. But it is not love. That love is not love. It is a cover up. Unamwambia unampenda, it is a cover up. Asione ule jamaa, asione kama unakuwa. Kwanza saa hiyo unakuja na hairstyle. Kama unashuka kwa zimeenda hivi, unakuja na style nyingine imeangalia mbinguni. Ajue niko hapa. Praise the Lord. Usiwahi kuingia kwa relationship kabla haujapona. Kwanza pona. Na pia kama wewe mwenyewe unajua kijana hata sioni kama atanioa na umpendi, usikule mali yake. Usiende kahawa, usiende hiyo date. Siku hizi tuko na shida, msichana anakupeleka madate. Mpaka kumpeleka date inakuwa kama you are madate. Ni kama divine assignment. Unampeleka date mpaka demu anakuwa kama madate. Demu ni madate yako. Asubuhi saa 6 na jioni, kama dose, kama dawa. Alafu anapatana na jamaa mwingine ameomoka, anakuacha kwa mataa. Bwana asifiwe sana. Niona mtu mwingine aliandika hivi.
Ati zamani alikuwa anaogopa simba. Simba. Lakini akaona simba ameuawa na Samson. Sasa anasema haogopi simba. Kama Samson aliua simba, siogopi simba. Naogopa mwenye alimalizia Samson. Nani alimalizia Samson? Yeah? Nani alimalizia Samson? Tuongee ukweli. Mwanamke. Hallelujah. Young men who are in this house, kuna mambo manne itamaliza destiny yako. You will never manifest. Andika mahali, you never manifest your true identity. One is a woman who is not of your own. Mwanamke yeyote ambaye siye mama yako na siye mke wako atakumalizia destiny. Hallelujah. Hata wale mko hapa na hujaoa msichana, huyo ni kukula tu, anakukula tu. Anachapa chipo, anachapa java, lakini jamaa mwingine church kwetu alikuwa anachubia msichana. I'm giving you a true story kutoka kwetu. Najua wengine hata wananiona kwa mitandao. Wakakaa kwa relationship na msichana. They courted for 4 good years. Miaka 4. Jamaa anapeleka msichana sijui wapi Java, sijui wapi nyama choma, wapi. Akajulikana kwao, akajulikana kwa kina msichana. Hey, akaona hii kitu inaivana. Kumbe haivani. Ni yeye anaiva, ni yeye anaungua. Akaungua, akaungua. Akifikiria anaanguka nayo, akaangukiwa. Akaletewa kadi ya harusi. Hey, fear women. Aliletewa kadi ya harusi. Na msichana akafanya harusi, haleluya. Na akasema pale kwa madhabahu, till death do us part. Ladies, let your yes be yes. Kama unajua huyu jamaa anamcheza, wewe umeokoka. Eh? Be a woman of integrity. Mwambie it is a no with a capital letter. Si kano kadogo, capital. The Bible says let your yes be yes and your no be no. So in whatever you are doing, let your yes be yes and your no be no. Usikae hapo katikati. Jamaa anafikiria mko pamoja na hamuko pamoja. Wale ambao mko shule, this is not the high time. This is not the right time for a relationship. Hallelujah. Jamaa mwingine alitoka huko kwa Shagi kwetu, akaniambia nimpeleke akaone kazini yao mahali anasomea Mount Kenya. Sasa wanakaa kwa hostel. Tukafika kwa hostel, tukakuta ati ameenda kwa duka. Tukauliza jana, akasema ameenda kwa duka. So tukasema juu nyumba iko hapa hata hajafungwa. Tukafungua tu mlango tukaingia. Jamani boy, tulipoingia tukakuta tuko twingine tudogo ambao sio tu wanaume, tudogo. Tumeanikwa kwa hii inaitagwo atia muramba wa ũrĩrĩ haha ũguo. Tuguo twingine tudogo, ka red, ka pink, hii si ya mwanaume, hiyo blue, white, twingi tumeanikwa hapo kwa kitanda. Huyo nani akaniambia akandaba kwa makani onandama ndamaka. Kwani kazini yako sio msichana? Niambia hapana, ni boy. Jamaa akakuja amebeba kamaziwa ile ya kupimwa na karatasi na ile kamkate koje, ile inaitwa kioje, kale kamkate nusu kadogo. Amegonga kasichana hivi. Haleluya. Walipoingia akashtuka, nani ameingia kwa nyumba? Akatukuta ni sisi. Aibu. Jamaa wanakaa college ni kama aliolewa. Ndio maana unafaa kujiangalia sana. Nisikia mtu mwingine akisema ni vizuri kujua msichana mwenye mmekuwa naye hapa kanisani and you are watching her, kuliko kwenda university ama ukute msichana ametoka university kumbe ametumiwa na kila mtu, ameharibu maisha yake, na akifanya hivyo anakuja kanisani kama working class. Raitarainarania. Kwanza huyo ndio analikaria, analikiuta, analisaida, anakutesia, analimangada, ananyoosha mambo yote kanisani. Unasema ngwenda karia kararaina gakiraikaga, gagisubscribeaga kau karago subscribe we ndũrĩ ho. Praise the Lord. Hallelujah. Do you know your life is like a currency? Sasa ukiwa na 1000 ununue kitu hapa ya 50 bob, that is no longer 1,000. It is 950. The way you use your life determines whether you are going to enjoy your destiny. Praise be the name of the living God. I'm talking about manifesting our true identity in God. How do you do it?
You align yourself according to the will of God. It is the will of God for me to be in school after 4 years. Nitapata job. Alafu nioe. Bwana sana. Sasa kuna watu wanaanzaga na kuoa, wanaendelea na masomo. Hiyo formula inafanya kazi. Sasa unakuta unaulizwa what is physics? Hakuna kitu inaingia. Yeah? Physics haitoki. Ukiangalia tu hivi unaona jina physics, unaona Philip. Haiki. Unaona jina what is chemistry, unaona Karo. Sasa hazipelekani. Yeah. Bwana asifiwe sana. One thing at a time. Si ndio? If you're in school, concentrate on your career. Build yourself. Ladies in the house, you can add value to yourself. You manifest your true identity mpaka ukose mtu wa kukuchezea. Unajua kwa nini watu wanakuchezea? Because you don't value yourself. Jamaa wa karai akipita, chomelea, chomelea, ni alea, chomelea, chomelea, chomelea. Ni aje? Unampea namba. Unawezaje pia mtu wa karai namba? Mumetoana wapi na yeye kwanza? Haleluya. Male, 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 male. Na si kununua, unanunua, unachukua namba yake ya male, male. Kwa hivyo hata wewe ni male, male. Hallelujah. Carry yourself with dignity. Set your bar so high. Hata kuna mtu anakuambia, mimi si kondoo, siwezi angalia nyuma. I value myself. I know who I am. You set a standard. When you know your true identity, you set a standard. The Bible says you live a life that is worthy of your calling. Kuna maisha hutaishi. Praise the Lord. Mnaweza kuwa wasichana 100 lakini wewe uko tofauti. Kuna maisha umeamua kuishi. Praise be the name of the living God. Hallelujah. Tulifika jibu gani? Swali gani? Hiyo point ingine, how will I reach there? Hapo nataka kufika. Utafika aje? And I'm going to answer that question now. How will I manifest that identity? One, you value God. If you value God, you will manifest your true identity. If you value yourself, there is kind of you carry yourself with dignity. There is kind of life that you are going to live. Hallelujah. How will I manifest my true identity in God? Hallelujah. I value God. I value myself. I value myself. Ninadhamini maisha yangu. Ya tatu, how you value God, you value your life, you value your future. I want to have a bright future. Sitaki kufika kule kwa hatima yangu, nilipoteza direction. Nilipata mtoto wenye hata sijui baba yake ni nani. Let me say this. It is only a fool. Andika hiyo. It is only a fool who run by his own mistake. A wise person run from other people mistake. But a fool will wait, aingie kwa shimo, and learn a lesson. Don't learn a lesson by your own mistake. You are a fool. You are a mumu.